Yanga inatisha.
Kwikwi hiyo. Na Zuchu.
Kwi Yanga inatisha. Kwi kwi. Feisal anasema bado yupo.
Ha?
Kwi kwi kwi.
Fei bado yupo sana.
Unauliza jibu swali.
Hauzwi wala hakopeshwi au?
Anakopesha, anauza na nani? Tuna shida gani sisi? Tuna matatizo yapi? Pesa tunazo. Capital money.
Ndio leo amekufanya Maki ufurahi na ucheze na kuimba kwikwi.
Kwanza alikwambiaje? Kakwambia Feisal anakwambia
Kazaliwa hapa hapa uwanja wake.
sasa unauliza sio kazaliwa hapa, yani kwa Kenya Jangwani. Amekwambia mi omu jangwa.
Si ndio hapa uwanjani?
Eh?
Balaa uwanjani.
Amesemaje? Yaani kwamba nabaki Yanga mpaka naingia kaburini.
Kwani na maana gani? Kwamba nipo hapa hapa. Maki umeweka nini?
Unauliza nini? Hamna vitu vya kawaida.
Ah, vitu vya kawaida tu. Nikajua tena unyunyu. Sawa, niambie kuhusiana na dakika 90 za mchezo wa leo.
Bwana, mechi ilikuwa ngumu. Ingawa zetu wamewekewa milioni 20 zimatokeo
Puani.
puani. Unauliza jibu, unauliza swali.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Swali hilo.
Uwezo hawana, nani hawana?
Uwezo wana na nini na nini sasa?
Nani hawana? Sasa kwa ngo na uwezo sasa angetufunga.
Wameupiga mwingi.
Kaupiga na nini?
Prison.
Na alikupiga mwingi kwa nani bwana wewe?
Umeona save ngapi kutoka kwa kipa? Umeona kipa?
Kipa nani?
Hussein Abel.
Nani?
Hussein Abel.
Manula.
Manula wapi tena?
Nani? Hussein.
Ah, bwana usijifanye hujaona. Umeona kipa? Hapana, save nyingi sana wa Prison, Tanzania Prisons.
Sawa.
Hamjaona mpira nyie? Au mmesimuliwa?
Kashughulika kweli, wangekoma.
Ngoja ngoja. Zamani kidogo. Unajua la golikipa kazi yake ni kushughulisha. Shughuli lazima ujishughulishe. Unapokutana mtu ambaye anajua lazima ujishughulishe. Kama usipojishughulisha na maana huu
Kwa kipa Tanzania Prisons leo?
kajishughulisha.
Yaani hajawashughulisha nyie?
Kajishughulisha.
Kwa maana gani?
Kwamba yani kwamba yeye lazima alinde ndoa yake na alinde uwezo wake. Yaani kajishughulisha, lazima alinde kibarua chake.
Na kwa upande wake amefanya vizuri.
Sijui, sijajua mimi kama kafanya vizuri.
Hujajua vipi na uwanjani ulikuwepo bwana Maki?
Mbona mfutaji Feisal kama kafanya vizuri?
Fezi kashinda. Kaondoka mna furaha, alama 3 muondoka nazo.
Feisal golikipa Prison na niko juu.
Sasa hilo sio swala la kuniuliza mimi. Mimi naongelea kila mmoja kwa uchezaji wake. Fei kawafungieni, lakini kipa Prison kafanya vizuri na yeye.
Kufanya vizuri ni ajishongondoa tu kama utafikiri yani kama mtu kama anaitwa sehemu ya kunjoe huko ajishongondoa shongondoa. Sisi tubaki kwa Yanga. Yanga ni taasisi, Yanga ni brandi. Sawa? Yanga unbeaten ile ambayo tule
Mmesherehekea leo. Mmesherehekea leo.
Zajibu swali.
Ndio swali hilo.
Arsenal yenyewe tayari tushasherehekea nao, tuko nao sawa. Tumesherehekea wote kwa pamoja.
Leo hii.
Kidunia tuko pamoja. Yaani duniani sisi tupo. Wenzetu hapo duniani, sisi ndio tuko duniani.
Sawa, niambie kulikuwa kuna burudani kadhaa hapa, wasanii tumeona wamepanda jukwaani, wamefanya vizuri. Niambie umeshuhudia unbeaten ya namna gani? Sherehe za unbeaten za namna gani?
Bwana, hii sherehe sijawahi kuiona duniani. Hii ndio sherehe ya kwanza. Sijawahi kuona kwa Arsenal, sijawahi kuona vilabu vyote vya duniani. Hii Yanga tumeonyesha kwamba uzoefu na udhaifu kwamba sisi tupo juu zaidi ya vilabu vyote duniani. Hii ndio ya kwanza unbeaten.
Duniani.
Sasa unauliza jibu, unauliza.
Yanga iko juu zaidi ya vilabu vyote duniani.
Ndio maana ukaambiwaje, ndio maana Yanga imepostiwa. Sawa, na La Liga. La Liga ameposti kwamba Yanga wako juu Spain huko.
Ndio walivyosema, sio kupongeza tu.
Sasa
Yaani La Liga hawajapongeza tu, ila wamesema mko juu.
unampongeza mtu vipi wakati wewe ushamjua kwamba fulani anaitwa fulani, anatokea sehemu fulani? Yaani ametokea sehemu fulani na anaitwa fulani. Ina maana amepongeza Tanzania na amepongeza klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria mara 28. Mabingwa ambaye wako juu zaidi, mabingwa ambaye tunaitafuta nini RB10
Hiyo hiyo.
49 ambaye tushafanya, tunatafuta rekodi ya unbeaten ya yani mashindano ya kimataifa. Yani sasa hivi mashindano ya kimataifa, yani kwamba alikuwa juu, sisi tunamfuata nyuma yake.
Unbeaten ya? Yaani ndio mwendo wa Yanga sasa hivi.
Jibu nauliza swali.
Swali hilo.
Ujue. Yani sasa hivi tunaangalia kwenye unbeaten ya mashindano ya kimataifa.
Sisi wote tuko kimataifa. Simba uko kimataifa, Yanga uko kimataifa. Tunashiriki sehemu hii moja. Baba
Sehemu moja vipi? Wale ligi ya mabingwa Afrika, nyie kombe la shirikisho Afrika.
Nani? Babake nani? Babake nani?
Babake nani tena wapi jamani? Maki mbona wananikataa miswali?
Babake nani? Babake Kafu. Na sisi baba yetu Kafu. Tunashiriki sehemu hii moja.
Yaani kwa maana unashiriki sehemu moja.
Si ndio? Tuko katika mashindano ya kimataifa, yani tuko mashindano ya kimataifa. Simba yuko mashindano ya kimataifa, Yanga yuko mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunashiriki sehemu hii moja.
Imani yako hiyo.
Wewe na wewe wote tunashinda mashindano ya kimataifa, sio ligi ya kimataifa. Tunashinda mashindano ya kimataifa wote pamoja.
Mrekebishe vizuri, hajakusikia vizuri.
Tunacheza wote mashindano ya kimataifa. Simba mashindano ya kimataifa, Yanga mashindano ya kimataifa. Tuko sehemu moja, baba moja, mama moja. Mzazi wetu yuko huyu mmoja. Kasoro njia ya kupishana tu.
Hapa sasa hivi tunaenda vizuri, tunaenda sawa sasa.
Njia ya kupishana kivipi? Kwamba Simba anaingia, unajua ukiangalia hili jengo, umeona hili jengo la taifa. Sawa.
Benjamin Mkapa hapa.
Baba anabaki kwa Mkapa, baba anabaki kwa Yanga, Simba anabaki kwa mama.
Kwa nini?
Si mwanamke lazima akae kushoto, Yanga anakaa kulia, mkubwa Yanga.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezaji ambaye wewe leo amekufurahisha kweli kwa performance yake.
Wachezaji wote wamenifurahisha na wamenikosha sana.
Wamekukosha sana.
Kisinda naye. TK Master.
Kisinda kafanya nini?
TK Master tu sila yani kwamba wote wamenikosha. Yaani nimetaja kwa sababu ya jina tu ndio vile.
Maki.
Asa
Mbona kwanza umeanza tu Isila bwana? Naona kama vile kuna jambo.
wachezaji wote wamenikosha.
Taupiga mwingi eh?
Unauliza jibu kama Mama Samia Suluhu Hassan.
Tuisila Kisinda kwa swali hilo.
Tunaipiga mwingi.
Kama Mheshimiwa Rais.
Unauliza swali, unauliza jibu.
Daktari.
Kama kawa.
Sawa bwana, kila la heri.
Mtoto mdogo yake mina pioyo. Mtoto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza prison Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi yoyo. Sisi hatuko Mbaruku hapa, tuko Dar es Salaam.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in!